Brother Victor Lazaro, ni mwandishi lakini pia mwalimu wa neno la Mungu na mshauri. Tumekuwa tukijifunza yatokanayo na kitabu kinachoitwa Hesabu, na tumeangalia mambo mengi. Tumeangalia kujitambua, kujitambua kibiashara, tumeangalia eneo, tumeangalia taarifa na mambo mengine mengi. Ukipata kitabu unaweza ukapata mengi, lakini leo nataka tuangalie jambo moja dogo lakini la msingi sana. Natamani tuangalie swala la nguvu ya kuona, nguvu ya kuona ambayo iko ndani ya maamuzi. Kila mtu anafanya maamuzi kila siku. Kila siku. Kwa mfano, kama umeamua kulala, hata kama hukuamua kulala lakini haujaamka, ulipolala ulifanya maamuzi ya kulala. Kwa lugha nyingine, kila siku tunafanya maamuzi. Maamuzi mengi au maamuzi yote ni hatari, lakini sio maamuzi yote sahihi. Tunachohitaji ni maamuzi sahihi katika biashara zetu na maisha yetu ambayo kila siku tunafanya. Ukiwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, una uwezekano mkubwa wa kupata faida kuliko vinginevyo vyovyote. Hebu nikukumbushe baadhi ya mambo machache sana. Ibrahim Mungu alimchukua, na baada ya Mungu kumchukua alimuonyesha mahali, akamuonyesha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Na alipomuonyesha akamwambia yote hiyo itakuwa milki yako. Ukiangalia kwa undani, Ibrahim alipata urithi wake kulingana na uwezo wake wa kuona. Tukibadilisha hiyo au tukirudisha katika maisha ya uhalisia, kuna watu wengi tuna miss, tunapoteza kwa sababu tulishindwa kuona mbali. Tuna uwezo wa kufanya maamuzi, lakini hatujaona vitu vya miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne, miaka mitano. Kwa hiyo hii inatusababisha hata katika biashara zetu tunafanya vitu ambavyo sivyo, wakati tungaliweza sana kupata faida kubwa sana kutokana na uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yetu, au biashara ambayo tunaifanya kutokana na maamuzi sahihi yaliyotokana na uwezo wetu wa kuona. Wale wenye kamera wanajua ya kwamba saa nyingine sio swala la board, ni swala la lenzi. Lenzi inaamua. Kuna lenzi inaonyesha umbali wa mita 58, kuna nyingine inaonyesha mita 200, nyingine mita 1000. Ni swala la lenzi. Kama ni swala la lenzi, hii inathibitisha ya kwamba swala la kuona linategemeana sana wewe unajijenga vipi kuona. Kumbe ni swala linaloweza kujirekebishika ili uweze kuona zaidi. Hivyo basi ni lazima uanze kujitengeneza kwa namna mpya ili uweze kuona mbali. Na ukitaka kujitengeneza kwa namna mpya ni lazima uangalie upo na wakina nani. Kama watu unaokaa nao hawaoni mbali, obvious hauwezi ukaona mbali. Watu wanaongea nini? Hauwezi ukaona mbali. Unasoma nini? Unasikiliza nini? Vitu hivyo vinaamua wewe kuona wapi na umbali gani. Ukaribu wako na Mungu pia unaweza ukasababisha usione swala la miaka 10 ijayo. Na kama unao uwezo, kama utaweza kujijenga na kuona miaka 5, kuna biashara zako ambazo zinahitaji kufanya maamuzi leo ili upate faida miaka 5 ijayo. Ninazungumza hili kwa sababu kuona mbali inahusiana sana na sisi kufanya maamuzi sahihi katika biashara zetu. Usipoweza kuona mbali, kuna maamuzi mengi utafanya, lakini yatakuwa ni maamuzi ya leo. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna vitu ambavyo vitakuwa ghali miaka 5 ijayo, lakini kama hujainvest kwavyo leo hautapata hiyo faida. Mfano, kuna watu ambao wanategemea kupata faida za miti. Hauwezi ukaotesha mti ukauvuna saa hiyo. Ni lazima uweze kuona miaka 5, miaka 10 ijayo, alafu sasa hizi uwekeze katika miti ili uweze kupata hiyo faida. Hii inahitaji kuona mbali. Watu wengi wanafanya biashara lakini hawaoni mbali, hawaoni miaka 2 ijayo, hawaoni miaka 3 ijayo. Mwisho wa siku wanaishia kupata faida kwa sababu wanafanya maamuzi wakati wanunuzi wanataka bidhaa, lakini wewe unakuta hauna bidhaa kwa sababu haukuwekeza miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo ni muhimu sana, na Mungu akusaidie wewe uweze kujibadilisha namna wewe unavyotazama, namna unavyoona mambo, ili uweze kusaidia wewe kufanya yale maamuzi na mwisho wa siku kupata faida ambayo unastahili kutokana na uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Kila mtu ana uwezo maalum ulioko ndani yake. Hivyo fanya maamuzi sahihi kutokana na unavyoona. Ukiona isivyo sahihi, haiwezekani kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ni muhimu sana mtu wa Mungu, na ninaamini kabisa unaendelea kujengeka. Mungu akubariki sana. Mimi ni Brother Victor Lazaro. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba za simu 06 23 80 21 64. Lakini Instagram unaweza kunipata Villa Lazarus, Facebook Victor Lazaro na YouTube Victor Lazaro. Asante sana. This is a Living Voice.